Mimi kwa majina naitwa Janes Joseph Darabe, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, na pia ni mkazi wa kata Singe na mtaa Gendi Barazani ni mtaa tunaopakana nao. Kwa ni jambo ambalo kwa kweli la kusikitisha, kila mmoja anatafakari na kuona kwamba inakuwaje kwenye mtaa wetu tumempoteza mtu ambaye ana watoto wadogo, ni rafiki yetu, tunafanya naye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Jambo hili ndipo tunaporudi kwenye dhana ya ukatili. Unapotafakari, mtu anapolisikia jambo hili ni tofauti na uhalisia unapokuta kwamba mtu amelala chini na damu zimetapakaa. Mtu ambaye labda jana ulikuwa naye, lakini leo unakuta jambo hili. Ni bora ungetamani mtu augue ndio haya mambo yatokee, lakini si kwa unyama wa kiasi hiki.
Mimi kwa jina naitwa Gerard Nixon. Hili tukio kwa kweli kwa hapa kwetu linasikitisha, kwa sababu kuna tukio lilitokea kama juzi, haijapita na wiki mbili. Kuna bwana alichomwa kisu hapo hivi hivi na watu wasiojulikana. Mpaka sasa hivi wako ndani. Na sasa hivi tena tunakuta tukio kama hili, lakini hatuelewi hawa jinsi, kama mimi nafsi yangu sielewi jinsi walivyokuwa naishi huko ndani, ila naambiwa tu kwamba walikuwa wanaamuliwa ugomvi mara kwa mara. Yeye na mke wake, ugomvi unaamuliwa, fika kwa wakubwa wanarudishwa wanaishi. Mimi naona kuepukana na matukio haya, ulinzi uimarishwe zaidi. Kuna vijana wanatembea tembea tu hawaeleweki, wengine wanakuja wageni tu hapa hawaeleweki. Kwa hiyo ulinzi nafikiri bado haujaimarika vizuri mpaka sasa hivi.
Naitwa Lucia Karatu. Ndugu yetu hapa kama mwezi wa mwaka jana hivi alikuwa ni mfanyabiashara, kwa hiyo akawa ile biashara imeshindwa, maana nilikuwa nimeishiwa. Kwa hiyo akawa anasumbuana sana na mke wake, maana vikao vingi hapa tumeshakaa, wananiambia mke ananidharau, anaenda kutembea mpaka saa 6 za usiku, siku ingine apiki afanyaje. Sasa kwa hiyo kama mtu hatoki hata ndani, tunakuja kumsalimia kama mgonjwa. Sasa baadaye kama ndugu tumekaa tukasema tumchangie labda hiyo deni ambayo inamsumbua ili mtu asitoke, tumsaidie kumsaidia. Lakini baadaye tumeona deni ni kubwa sana, tumeshindwa. Lakini baadaye kakaangu anaanza kunipigia simu, mke wangu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia kwa hiyo unaonaje? Akaniambia hem, tumwache kwanza. Sasa sijajua ndo mpaka jana hivi, leo asubuhi ndo nipigiwe simu kwamba kaka yako amechinjwa amefariki. Sasa sijajua chanzo iko wapi.
Kwa majina naitwa Stefano Tuwai, ni kiongozi mpya kwenye mtaa wa Gendi Barazani. Tukio hili ni kubwa, ikaonekana kwamba tukio hili japo ni kubwa, lakini inaonekana hata jirani hajasikia. Nyumba hizi zimeshikana, lakini hata kelele hawajasikia. Tumekutwa ni mtu amechinjwa kama mnyama ng'ombe. Basi tukaona huyo mtu amefanya jambo lake alikusudia, na tayari mtu huyo na kupoteza maisha. Nyumba haijavunjwa, haijavunjwa kabisa.